Sawa, kinaendelea ku happen kama kinavyo happen hapo ndani right now pale B Max Lounge. Eh bwana, full dose yani, unaambiwa hivi tunakupa dose kamili ya mziki mzuri. This is how we do it. It's your boy Smart Mnyaga right here kwenye 1 and 2 Mr Playlist. Eh bwana, tunaona malisti kama yote pale, afu malisti yani oh, yani hujui kama nyimbo inabadilika mwanangu. Eh bwana, si hivi ndio huwa tunafanyaga right now. Tukitoka hapo tunaingia zetu hapo tusinza mori mwanangu, afu leo mwanangu tupo karibu, tupo Mikocheni, tukitoka Mikocheni hapo Sinza
Hatari bwana we. Alafu bila kusahau kesho sasa Jumamosi TTG pale Kimara Korogo tupo pale.
TTG. Eh bwana, tuna vibe tu. This is how we do it, full dose 2022. It's your boy Smart Mnyaga right here na hapa ndani bwana na wanangu kama wote yani leo wameniletea majambo yani. Sasa right now, oya wanangu, vipi tukitoka hapa si kwenye full dose?
Ya, kama kawa, kama kawa.
Au sio?
Tunatisha pale.
Wanyamwezi kama wote.
Yes sir.
Bwana, kule bwana utakutana na watu wengi sana na kile kiwanja kinang'aa mzee wangu.
Hatari.
Hebu kiongelee kwanza. Kile
Unakizungumzia maana vyote vinang'aa kipi?
na nilio kwa leo nikitoka hapa.
Leo tunakuanzia leo. Pale baba pana balaa. Kwanza nje tu, yaani pale kabla hujaingia ndani nje tu mazingira ya nje kwanza nakushawishi. Hatari.
Mazingira nje.
Nje tu anakuambia bwana ingia, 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 ingia.
Ingia. Eh bwana, sisi hivyo ndo huwa tunafanyaga. Right now naenda kuongea na wanangu ambao wametimba hapa studio leo. Tujue nini wametuletea na nataka kuongea na nyinyi wa Tanzania, inabidi muwasikilize vizuri sana na mtie nguvu katika kile ambacho wanakifanya. Eh bwana, ongea na Watanzania right now mwanangu. Matatuu kama yote mwanangu. Kwanza mwanangu, una tatuu ngapi mwilini?
Da, mwanangu na tatu nyingi sana.
Yaani umezihesabu na tatuu nyingi, yani unatakiwa uzihesabu una tatuu ngapi? Ndio nimekuuliza tatuu ngapi?
Ningezihesabu tayari ningekuwa najibu, na ndio maana nasema tatu nyingi.
Ajibu hauna. Kwa hiyo maana yake hujui.
Ya, ina maana ni nyingi zimezidi. Ya.
Kwa hiyo mwanangu una tatuu hadi hujui una tatuu ngapi?
Ya.
Ah, basi sawa, wanyama ni kama wote mzee wangu. Unaitwa nani na nini umetuletea hapa ndani ya The Base ya ITV? Kuna watu leo wanaweza kuwa wanakufahamu, lakini kuna wengine wanakuona kwa mara ya kwanza hapa right now.
Bwana mimi naitwa Dalizi.
Yeah.
Ya, niko na mwanangu Young Number hapo.
Young Number.
Yeah.
Yes sir, Young Number, Young Number.
Oh, konyi hapo ndo mwongozana wote leo kuja kuleta jambo lenu, si ndio?
Ya, tumeleta project ya kundi Switch Gang, ya.
Kundi. Ah, konyi ni kundi. Ah, hebu hapo hapo tuanzie hapo, ongeleni kundi lenu hapo.
Ya, Switch Gang.
Switch Gang.
Ya.
Ongeleni sasa tulijue ile kundi bwana limeanza lini. Maanake mimi leo ndo mara ya kwanza nalisikia Switch Gang.
Bwana, kundi limeanza mwaka 2018.
Ehe, historia fupi kidogo ya wasifu wa kundi huu.
Ya 2018 tukafanya ngoma moja ambayo tulifanya watu wawili, mimi na mwanangu Young Number, inaitwa Waka Waka.
Okay. Yeah.
Alishoot director Ngota, ushinaelewa.
Ngota, oh, mwaka gani?
Ya. 2018, 2019 ndo Ngota alishoot video.
Ah, yeah.
2020 tukaiachia ndani mwaka mzima.
Okay.
Ya baada
Ngota kipindi hicho, oh, sasa hivi Ngota ananyoosha unajua. Ndio maana nikakuuliza mwaka gani hiyo. Maanake hiyo video itakuwa unyama sana.
Blaza Ngota nadhani interview itakuwa naiona pia. Kanyosha video, kafanya video nyingi katikati hapa. Bado hajaua ile video. Kabisa, bado hajaua hiyo video.
Aha. Alofanya mwaka 2019.
Bado hajaua blaza.
Ah, hadi Badman alofanya ya Harmonize na Tundaman.
Blaza ndio video ya kwanza mastaa walikuwa wanamfuata Ngota, wanamwambia bwana hii tunatuia setup tunataka tuirudie ile.
Tunataka kitu kama hiki.
Madogo hawajaenda nataka turudie, afu Ngota anatupigia simu video ile bila washika nataka uirudie, anambia acha hizo babu.
Ah.
Mbona tarehe kama hiyo.
Si mngechukua kibunda, si kibunda mchongo, ni si idea mnauza.
Bro, idea unauza kwa sisi level yetu hiyo na wanakuwa mtu bro.
Ah, sasa subiri kwanza. Wewe umetoa kazi ndio. Mtu ametaka kufanya ujue video, unaona kama wakina Monde wanaiga tu video bure, atoe. Sasa nyinyi hadi watu wamewaambia jamani nataka kutumia idea yenu. Si unaambia bwana hapo kibunda tu hapo kuna kama mlio fulani hivi safi.
Unajua blaza, miluzi mingi sana inafukuza ndege kwa sababu gani unajua? Kabla ya video tujaizungumzia ile audio yenyewe. Kuna nizungumzaje, kuna DJ mkubwa wa msanii mkubwa hapa Bongo.
Okay.
Umeshaelewa? Alichukua, alimtumia audio, mwisho akapita nayo kama upepo, akaita wasanii wakubwa, wewe arudini idea. Na sisi tukakausha, tukiongea mambo yatakuwa mengi, tukakausha bado.
Oh, sikia nikwambie wewe hapa nataka kuongea wewe niambie mwanangu ya audio mliibiwa na DJ.
Da, yani kwa watu ni wakubwa sana. Kwa hiyo tukisema tuongee
Ah, watu wakubwa, yani subiri kwanza, watu wakubwa yani unataka kusemaje yani watu wakubwa vipi yani?
hamna, yani hamna, ujue sisi ndo watu tunaanza.
Wanamzidi rais wa nchi. WCB au Konde Gang, Kings Music, nani THT au wapi?
Hapana. Sisi ndo hapana. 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 Hamna.
Na sasa unashindwa kumtaja tu mtu yani msanii.
Hamna, unajua sisi ndo kwa tunaanza, umeona?
Tukianza kuleta matabaka.
Sio matabaka. Huo ni ukweli. Yaani sasa nyinyi hapa ambacho hamtaki kuongea ni ukweli. Hebu msogelee DJ kwanza watu wakuone vizuri kwenye screen hapo. Hapo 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 uliposimama hapo DJ tumsogelee tu. DJ mwenyewe atasogea. Sio matabaka. Tunataka ukweli.
Mtihani ndugu yangu.
Kwa hiyo mtihani kusema ukweli.
Hamna, yani
Basi nidanganye, yani niambie uongo basi.
hamna, ujue tatizo liko wapi? Watu ni wakubwa, umeona? Alafu
Umesikia? Umesikia?
Sio kwanza pesa hivi watu wakubwa ukiambia watu wakubwa wanaelewa.
Mi kwangu hamna eti mkubwa mkubwa nani bwana, mkubwa Mungu.
Umeona sasa?
Umesikia blaza?
Ndio maana nakuuliza mkubwa gani ni watu wakubwa nini wana sijaelewa ujue mnaposema watu wakubwa ni kama wasubiri kwanza ukiwataja watawaua nini?
hamna, unajua sisi ndio tunaanza, alafu kuna mitihani mingi sana huko mbele.
Okay blaza, ngoja mimi ninyoshe kwa sababu mimi ndo nilifanya hilo tukio, au sio?
Nyosha mwanangu.
Kipindi mimi nilishoot video King video ya Uno ya Harmonize. Nikakutana na DJ7. Ushaelewa?
Okay.
Ya huyu DJ ni DJ7. Kutana na DJ7 nini? Nikamwambia bro, mimi na ngoma yangu hii hapa.
Okay.
Akasikiliza akaniambia nitumie mdogo wangu. Nikamtumia. Baada ya kumtumia bro, tumeachia video ni malinki nini nini fresh. Haijapita hata mwezi miwili tukakuta bwana mablaza ngunya leo ameshaipita nayo ngoma na tunawaka waka. Maisha mengine akaendelea, mimi nikamcheki blaza, blaza ndio ufanya nini? Akunijibu, kuna mambo sio mengi.
Okay.
Kausha yani.
Sasa leo DJ7 mimi nina namba yake, sijui nimpigie hapa tumuulize kwa nini amefanya tukio kama hilo.
Sasa mwambie fresh.
Kwa nini wewe unafikiria ni kwamba ngoma ilikuwa kali sana akaona nyinyi hamkiitoa mwezi ku trend nayo?
Lakini blaza ukimpigia na kata ya matabaka kama wewe ndio mwingia YouTube. Ya ndio wewe ndio mwanangu. Mbona kwa mimi kukosa promo no.
Hapa nashika.
Nilikuwa naona mpiga kweli mzee wangu.
Oh, asema nini? Ni ukweli tu tunaongea. Kwa hiyo nyinyi idea yenu ikapitiwa, nyimbo ilitoka inaitwaje ambayo nyinyi mli Waka Waka.
Waka waka. Yeah.
Kwa hiyo ikakopiwa nayo ikaitwaje ambayo imetoka imekopiwa ya kwenu?
Yeah, wakati nilisema tuna waka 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 fire gun. Yeye akasema tuna waka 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 tuna waka.
Hata tunaona ukweli sasa hizi ndio exclusive. Unajua ukiweka ukweli kama hivyo inakuwa inajulikana. Kumbe kuna watu nyuma wanakuwa wanafanya vitu ambavyo wasanii wakubwa wanavipenda, inabidi wavirudie au kuiga. Na hii sio kwenu tu, imetokea kwa wasanii wengi sana, unaelewa? Kwa hiyo yani sio kwamba usema yani kwamba sawa sawa umtaja ni atakufanya nini sasa?
Unajua sometimes
Kwa hiyo ndio kwamba utakuwa utoki kwenye mziki yani ukimtaja.
hapana, blaza ipo vipi ujue?
Tumia mic, yeah.
Blaza ipo vipi ujue mfano, ushaelewa?
Yeah.
Kuna msemo unasema underground poza mdomo, utakosa promo.
Yeah, ni kweli.
Ushaelewa?
Underground poza mdomo.
Mdomo utakosa promo.
Oh, bwana tuishie hapo hapo underground poza mdomo utakosa promo.
Yeah.
Oh, tuongee na mwanetu hapo MOTRIVEDO. Eh bwana, ongea na Watanzania hapa.
Yeah.
Mimi kuna kazi zako nishaziona kwenye 1 and 2 huko sehemu tunakutana nini.
Sure.
Ila kuna watu leo kwa mara ya kwanza hapa wanakuangalia na kukutazama. Ongea nao hao mwanangu.
Sure. Yo, Tanzania and East Africa, your favorite boy, anaita MOTRIVEDO, a boy all the way from Kigamboni, stand up, Bongo Flava.
Okay.
Si?
Aha. Eh bwana, msana Bongo Flava, yani Bongo Flava unaofanya ni ipo kwenye genre gani ya muziki?
Mimi mwanangu sana sana nimebase katika Afropop na hata leo nimekuletea ngoma ya Afropop.
Ah, okay, Afro pop wewe.
Yeah. Yeah.
Una kazi ngapi ambazo umeachia za Afro pop mpaka sasa hivi?
Officially ndo kazi yangu ya kwanza.
Official ya Afro pop au hapo nyingine nyuma ulikuwa unafanya vipi?
Yeah.
Au ndo kazi ya kwanza kabisa, ile chupa la kwanza?
Yaani hii ndo chupa langu la kwanza, ndo audio yangu ya kwanza naitambulisha official as MOTRIVEDO.
Aho. Okay.
Yeah.
Eh bwana, unyama ni mwingi sana, umepata bahati kubwa sana, exclusive kama zote.
Sana.
Eh bwana, sisi wenyewe tunakuwa tuna bahati sana ya kupata vitu vikali sana, wasanii ambao wanakuja hapa na video kali, alafu ndo mtu anakuambia hii ni kazi yake ya kwanza, unakuwa da. Eh bwana, atafika mbali huyo mtu. Tambulisha kwanza video hapo tukaangalie kabla ya kwenda kuangalia unyama wa neto hapa.
Sure. Sio.
Manake mavideo yote mnaoletea ni unyama wote kama wote bwana, uwekezaji nimeuona mkubwa sana. Right now sema nini? Tambulisha video na wewe unatambulisha video, tunaenda kuziangalia hapa zote unyama uliokuwepo ndani ya video. Tukirudi hapa tunakuja kuzichambua, tuangalie ni kama zipo katika platform zote za kimuziki duniani, alafu ile unyama uendelee, kwa sababu nahitaji wasanii wengi sana wafike international, kwa sababu tuna wasanii wachache sana wa Tanzania ambao wanajulikana kimataifa.
Sure. Kweli kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Yeah. Iongelee video hapa mwanangu, director alikuwa nani, production ya audio imefanywa wapi na hivyo mwanangu, na idea ya nyimbo yenyewe.
Ya nyimbo au sio?
Yeah.
Bwana, for the first time unaniona mimi live on TV, naitwa Motrivedo, a boy from Kigamboni stand up, au sio? Leo nimepo the base hapa, nipo na mwanangu Smart Mnyaga.
Yeah, na DJ Special na kutoka hapa tunaongeza tu kwenye full dose B Max Lounge, yeah.
DJ Special, mtumbadi mwenyewe. Yeah. Leo nimewaletea ngoma yangu mpya kabisa, ndo ya kwanza, inaitwa Chuchumia.
Okay.
Benga moja hivi la kwenda. Ngoma producer ka produce Mom and Die on this one. Video ka direct video director Kirubi on it.
Ah, Kirubi.
Kafanya unyama mwingi sana, yeah.
Wanasema leo madirector wote wakali na wapata hapa.
Yeah, Kirubi ana video nyingi sana, nyingi sana kali. Yeah.
Namuelewa Kirubi. Kirubi, Ngota wote yani hao ni madirector ambao naona mbali sana katika miaka hii hapa tu ya karibuni.
Yo.
Yaani mwaka huu wenyewe wametikisa sana. Kwa hiyo nao nawategemea kuwaona mbali kwa sababu tuna madirector wachache.
Kweli kabisa.
Yaani hizi unajua tuzo ndo zinatuonesha jinsi gani watu wanapambana.
Na nilitakiwa nije naye hapa leo director Kirubi.
Okay.
Sema yupo location ana shoot. Sema thanks for that my bro.
Ah, okay. Yeah.
See?
Unajua tuzo zinatuonesha jinsi gani nchi inazalisha wasanii. Sasa ukija kuangalia tuzo nyingi za kimataifa hapa Afrika, wao Nigeria wamejaa wengi sana. Kwa maana hiyo yani wanazalisha wasanii wengi sana na wanapeleka wasanii wengi sana international.
Ah.
Sasa mimi nakihitaji kitu hicho kije Tanzania. Kwa hiyo wanangu yani
The more mimi nahisi the more tunavyozidi kuwa wengi na the more tunavyozidi kufanya
Inawezekana.
okay.
tutafika tu huko, kwa sababu sasa hivi wasanii wapo wengi, madirector wapo wengi, maproducer wapo wengi, so everything in time my nigga.
Oya, lakini wingi inabidi uje na vitu vikali, sio tu wingi wa watu. Inabidi wingi wa vitu vikali.
Sure, kweli kweli kabisa.
Eh bwana, video kwa hiyo ndo kama hivyo Kirubi on it ameua.
Video director Kirubi on it, producer anaitwa Mama and Die, msanii mwenyewe Motrivedo, the favorite one. Chi.
Eh bwana, tunaenda kuangalia video hapa right now, video mbili, lakini hapa na mwanetu naye anaendelea, inabidi atambulishe video yake. Eh bwana, atambulisha video hapo, wewe atakuja kumalizia.
Yeah.
Yeah.
Bwana, video inaitwa Hold Up.
Aha.
Ameshoot director Gumbo, umeona?
Okay. Ah, huyo Gumbo naye mwanangu, huyo Gumbo rafiki yangu mtaa Mabibo kule Tabata kule wapi?
Tali sana.
Yaani ni mtu mbadi sana, ni mtu mbaya sana. Producer aitwa Neva Mabalaa.
Ehe.
Alafu isitoshe
Oya, sema nyinyi wanangu huku Gumbo huku Ngota. Msogelee DJ mwanangu tukuone vizuri, eh?
umesikia sasa, alafu sasa tunatuambia Tanzania Neva Mabalaa ndo ni mtu ambaye anatusupport, anatusimamia.
Eh. Okay.
Ni producer pia anatusupport.
Okay. Neva Mabalaa.
Yes sir.
Studio yake inapatikana wapi hiyo?
Neva Mabalaa. Hii Mbagala za KM.
Ah, Mbagala. Oya, wanangu wa Mbagala. Oya, sema mwanangu Mbagala ni mwamisi kwenye Full Dose mwanangu, nakumbuka pale mwaka ule 2019 2017 ile.
Tunaenda. Kuna saba.
Eh bwana, tuliua sana pale mwanangu mjini Dar Live pale.
Da live.
I say, unyama ulikuwa kama wote.
Yeah.
Oya, shout out Mbagala wanangu, wazee wa kujaza kijiji.
Yes sir, Switch Gang.
Sikia. Eh.
Bwana, crew yetu inaitwa Switch Gang, tuko watatu.
Yeah.
Kuna Topic, kuna Dalis, alafu kuna Young Number.
Yeah.
Ngoma inaitwa Word Up.
Young now.
Watanzania tunaomba watupokee.
Eh bwana, wa Tanzania, right now tunaenda kuangalia vichupa vikali sana ambavyo mwenyewe nishapata saa kuviangalia, kuvichungulia fulani hivi. Kwa hiyo na wewe hebu tupie jicho lako alafu utajua ni jinsi gani unaweza kuwapeleka watu to the international. Eh bwana, please play Mr. Playlist.